Naitwa Jacob Steven, ni mwandaaji na mwigizaji wa filamu kupitia kampuni yangu ya Jerusalem Films, lakini ni mpenzi mkubwa sana wa mpira wa miguu tangu nimezaliwa, na sione bodi yangu hii nimekuwa nikicheza na nimepata bahati ya kucheza na wachezaji wakubwa tu kama kina marehemu Joseph Katuba, kina marehemu Joseph Fungo, kwa watu wanakaa Mwananyamala, tulikuwa na timu yetu inaitwa Mtukula, na mimi nilikuwa team captain kwa wakati huo. Kwa hiyo mpira mimi nimeucheza, lakini mpira ni sehemu ya maisha yangu na nimekuwa nikisafiri. Watu wengi hawajui, lakini mimi nimekuwa nikisafiri sana na timu hasa nayoishabikia, si sehemu yake hapa, kwenda sehemu mbalimbali kushuhudia timu yangu ikicheza. Kwa hiyo mpira ni sehemu ya maisha yangu. Ninachotaka kuwaambia watu ni kwamba kuna vitu vingine tunaviona kama haviwezekani kwenye timu zetu za club na timu za taifa. Kwa mfano, nakumbuka mwaka 1981 kama sikosei, timu yangu ya Simba ilikuwa siku nyingi haijashinda klabu bingwa. Na by that time tulikuwa tunaona kwamba ni vitu haviwezekani. Gola Hassan Afif na Mogela tulilishangilia sana kwa sababu ilikuwa ni kitu cha ajabu. Kama ilivyotokea juzi, tulikuwa tunaona kwamba tangu Peter Tino atupeleke kwenye Lagos ni kitu ambacho hakiwezekani. Yaani kila mtu akiangalia anaona kwamba hakuna namna ambayo tutaweza. Lakini vijana walijitahidi, tukawapiga Uganda na tukaenda, tulifurahi sana. Kwa nini nasema hivyo? Katika vichwa vyetu tunaona ni vitu haviwezekani kabisa. Yaani hapa tukisema kwamba tuna mpango wa kwenda kushiriki kwenye kombe la dunia, robo tatu ya Watanzania wanaona ni kitu ambacho hakiwezekani. Lakini hivi vitu vinawezekana, kama ambavyo ni mifano miwili niliyotoa tuliokata tamaa, inawezekana. Na kikubwa ni hamasa. Wakati mwingine tunaweza tukawa hatuna wachezaji wa kutisha compared na watu wengine na mataifa mengine, lakini hamasa ni kitu kikubwa sana. Kitu chochote kikubwa kinaanzia moyoni kwamba tunaweza. Kwa hiyo Watanzania sisi wachezaji wa 12 tunasemaga, tukisema kwamba tunaweza kushinda na kwenda Qatar, basi tunaweza. Kwa hiyo tutajitokeza kwa wingi kushangilia, tutawapa hamasa wale wachezaji ambao nao pengine walikuwa wameshavunjika moyo na wanaona ni kwamba tunashiriki tu tunaweza. Tuanze kwa kumpiga Burundi, kila nikiangalia kama goli 3-4 kwanza. Ni kitu ambacho kinawezekana. Sawa sawa, na kila anayekuja tuna uwezo wa kumfunga na kwenda kama ambavyo tulishinda kwenye AFCON. Tumechoka kuchagua timu. Hapa kila mtu ana timu yake tayari ameshajitayarisha kwenye kombe la dunia, wengine Senegal, wengine Cameroon, ndio watu ambao mnawaona. Watanzania wenzangu nawaambia Tanzania mwaka huu pia inaweza kwenda. Tuanze kujiaminisha sisi na tuambukize wachezaji uaminifu huu.